Haleluya. Surely hatuna mwingine wa kulinganishwa na yeye, hatuna mwingine tunaweza kumexchange na yeye. Sijapata mimi, sijui kama wewe umepata. Bwana asifiwe. All I know that God is God, the great I am. Bwana asifiwe. Haleluya. So tufurahie tukiwa mbele yake, tuendelee na kujiachilia pale kwake, tuendelee na kusurrender all unto him. Bwana asifiwe.
Amen.
Because the more we continue surrendering, the more he continues working and walking with us. Bwana asifiwe.
Amen.
He does not give up on his children, na hataanza na wewe na hataanza na mimi. Bwana asifiwe. He will not give up on us and he shall not give up on us.
Amen.
Bwana asifiwe. So we continue surrendering and continue loving him for who he is. Amen. He loves us, he loves you, he loves all of us. Bwana asifiwe. Tuingie tu katika neno kidogo yake, tusikie vile anataka kuongea nasi siku ya leo. Let us go to the book of John chapter 10. John chapter 10. Let us go to that word and see what is speaking to us about. Bwana asifiwe. Let us go to chapter 10. Ni chapter ambaye si mara moja tumesoma, chapter ambaye Yesu ameendelea na kunena nasi. Bwana asifiwe. And let us hear what the Lord is saying. Bwana asifiwe. Let's read from chapter 20, 25. Let's start from 25 until I come to the point that I was going to speak about. Let's read from verse 25. Johana, kitabu cha Yohana 10.
Nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩ, nĩndamwĩrire na mũtietĩkie, mawĩko marĩa njĩkaga na rĩĩtwa rĩa Awa nĩmo mamenyithanagia ũhoro wakwa, no inyuĩ mũtiĩtĩkĩtie nĩ ũndũ mũtirĩ na rũũru rwa ng'ondu ciakwa.
Yes. Matire na ke?
Rũũru rwa ng'ondu ciakwa.
Eh? Bwana asifiwe. Endelea tu, 27.
Ng'ondu ciakwa-rĩ, nĩciguaga mũgambo wakwa, na niĩ nĩndĩciũĩ, nacio ikanũmĩrĩra, na niĩ ngacihe muoyo wa tene na tene, na itirĩ hingo ikora orĩ orĩ, na gũtirĩ ingĩcihuria na gũtirĩ ũngĩcihuria ũngĩgacihuria ciume moko-inĩ makwa.
Yes. Read in Swahili from 25. John 10:25.
Yesu akawajibu,
Jesus is speaking. Jesus anaongea. So let us listen to what he's saying. Bwana asifiwe. Hawa alikuwa na maswali. Saizi hebu tusikie vile Bwana anasema, vile Yesu ananena nasi. Anasema nini?
naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki.
Bwana asifiwe. Yesu anaongea na wale, lakini anawaambia hamkusadiki. Because they were asking. The Jews were asking, all of them asking questions. Here and there kuna questions, maswali. Kama vile most of the time kuna maswali. Kama vile most of the time kuna arguments. Kama vile most of the times kuna haya na haya ambayo yanaendelea. So he's speaking to them, he's answering to them. Kama vile sasa, hebu fikiria ni wewe ananena na wewe. So anasema nini?
Kazi hizi
I told you. Niliwaambia na hamjafanya nini?
hamsadiki.
Hamsadiki. Anasema ashatuambia, yeye husema ametuambia, mwana wa Bwana, jukumu yetu mimi na wewe ni kufanya nini? Ni kusadiki. Amen? Kusadiki. Believe. Just believe. It's as simple as that. That is what he wants from us. That is what he wants from his children. Lakini anasema, lakini watu wanakosa kusadiki. Haleluya. Anasema kusadiki nini? The works. Kazi, endelea.
Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu
Kazi zile, anasema zile kazi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu
Ndizo zinazonishuhudia.
That is what is witnessing. Ndizo zinazonishuhudia. So hasemi na asiwe na confirmation. Bwana asifiwe. Anasema nishasema, na katika kusema kumeshaonekana confirmation. Haleluya. Ashasema, na katika kunena anasema ya kwamba kuna jambo ambalo limepata hilo jambo ambalo ameshasema. Na anasema ni nini? Ati ya kwamba kazi ndizo zinazomshuhudia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile kazi ambazo anatenda ndio shuhuda. Haleluya.
Amen.
Wana wa Bwana, Mungu hasemi just kusema. Na I wish tutaelewa hivyo. Hasemagi just kusema. Hakusema just kusema. Hajawahi nena just for the sake of it. Unajua kuna time tunaweza keti watu wawili watatu tuongee just kuongea. Bwana asifiwe. Tuongee just kuongea. Tunene just kunena. But God does not just open his mouth. Hallelujah. Na wakati ambapo anafungua kinywa chake, hufungua na anaweka confirmation ya lile neno ambalo amerelease. Praise the name of the Lord. So jukumu yetu ni kushika na kujua ni nini Bwana amesema, ni nini Bwana amenena, ni maneno gani Bwana ameachilia, ni neno lipi ameniachilia juu yangu, juu ya maisha yangu, juu ya mimi, juu ya nyumba yangu, juu ya mwili wangu. What is the word that he has spoken? Lakini Yesu anasema, I told you and you have not believed, you believe not. The works I do in my Father's name, they bear witness of me. Hallelujah. Yesu alipo release mitume waende, aliposema nendeni mkafanye, tunaona alipo wa release waliporudi. If you look at Luke 10, when they came back, they had all the testimonies and they were very happy. Wow! Ushuhuda wao ulikuwa ni nini? Wow! Hata mashetani wanatutii. Hallelujah. He released them na kuwaachilia kwenda, walirudi wakiwa very happy. Vile uliturelease, vile ulituambia tukatende, tumeona na hata furaha yao ile kubwa ilikuwa ni hata mashetani wanatutii. In fact, have they talked about watu wamepona? They were not even as excited about the people being healed, like excited ya kwamba hata mashetani wamewatii. Hallelujah. So he proved kile alirelease juu yao, hayo ambaye aliwaambia, walirudi na shuhuda ya matendo yale. Hallelujah. Though later walikuwaziwa na kitu kidogo na wakaondoka, but they had the testimony, those 70 of them. Bwana asifiwe. They had the testimony of kile Bwana anasema na ametenda. Na hapa ndio anasema I've told you, but hamuamini ya kwamba shuhuda ni nini? Shuhuda ni yale ambayo yanatendeka, yale ambayo yanakuwa ya kutendeka. That is what you're supposed to look at. So wacheni kuweka arguments, wacheni kuweka yale yako, wacheni kusema yale na mimi nafanya. Hebu tuone matendo. Amen. And with us, it is the same thing. God ameturelease na ana expect tukienda tuenende tukionanga matendo. Sometimes I wonder, Mkristo ni mpaka lini tutakaa ni kana kwamba ule Mungu ambaye tumemwamini na tunatembea na yeye yuko hai. Sometimes it's something you wonder. Ni lini tutaelewa that truly he does not just say it. It's true. It's a fact. And he proves himself. Si wewe ujiprove. Bwana asifiwe. The mistake with human beings, we like proving ourselves. And that's why we lie. That's why we do things to try and prove to others. Unajaribu kuprovia wengine.
Ya kwamba uko na Mungu, una exaggerate, unatunga uongo, unatunga hila, unatunga funny things. Mpaka tunalipanga wengine miracles ziwe fake. Hallelujah. But you're not proving God. God proves himself. Amen. By his signs, miracles and wonders. Siku gani tutaelewa hayo? Na ni siku gani tutajua hayo? Yesu anasema, I told you, niliwaambia. Haleluya. Lakini nyinyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. So shuhuda ni ya kwamba mimi niko hapa, but yule ambaye yuko mbinguni anaendelea na kuprove ya kwamba yu pamoja nami. Bwana asifiwe. So tunaendelea na kuambiwa nini 26? Lakini
Lakini ninyi hamsadiki, kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu.
hamsadiki. Na kwa hivyo wale wasiosadiki, anasema kwa nini hawasadiki?
Lakini ninyi hamsadiki, kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu.
Kwa nini? Na isiwe hivyo katikati yetu. Praise the name of the Lord. Na isiwe hivyo miongoni mwetu. Tusiwe tukionekana ni kwamba sisi sio wa kundi la kondoo yake. Because kutokuamini, ye believe not because you are not of my sheep. So non-believers, we are saying, are not of his sheep. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ati sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. That is why there is no belief. Ni vema ujichunguze ndani ya moyo wako, ujichunguze ndani ya fikira yako, ujichunguze ukienenda na ukirudi. Am I believing? Ninaamini ama niko na anga, ama niko na shauku, ama siko sure. It is sad ya kwamba hakika inaweza fika one day tuone akishuka na uone wengine wamechukuliwa wameenda, ubaki ukiangalia na ukiuliza, ala, kwani kumeendaje? Wako wapi? Imagine saa ingine hata uko kwa nyumba yako unaamuka unapata nobody in the house na mlango hujafungua, kumbe alikuja na wakapaa wakaenda, wewe nyumba we kamuthire kohoingeire, na walishaenda because waliamini, na wewe peke yako umebaki huko unamwamini. Maana tumeambiwa wale wasioamini sio wa nini? Part of kondoo wake. Mungu atusaidie. Praise the name of the Lord. Mungu atusaidie tujue vile ananena. Mungu atusaidie tuelewe ni nini ananena nasi siku ya leo. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Atusaidie kushika neno lake, because one word, one inaweza kukufanya uishi. Just believing one word. Bwana asifiwe. Hallelujah. There is so much Yesu ametuachilia. There is so much Bwana ametuambia. There is so much Bwana ametupatia. But do we believe it? Do we take it? No. Hapa nafikiria hivi. Naona hakutuambia tufikirie hivi. Hakutuambia tusikie vile rafiki anasema. Hakukwambia usikie huyo mwingine vile ameona na vile anafanya. Hakutuambia. In fact, I was reading to people yesterday. The word is saying in the last days. Tukaangalia Timotheo. In the last days. Timotheo, 2 Timothy chapter 3, you go read it. The last days. Kutakuwa na wakwazi, watakwaza, wapiga vifua, wenye kujiambia, wenye kusema, all types of characters. That is what ziko sasa. Mambo mabaya mengi. Kila mtu na mambo yake these days. Na alafu wewe unadanganywa na wao, unaingiana na wao na unajipata umeenda. Ole wetu. Because the word is saying, wale ambao wasioamini, they are not of his sheep. Do you know what his sheep are like? Unajua sheep yake wako vipi? Kondoo wake wako vipi? Kondoo wake wanatembea vipi? Kondoo wake wanaishi vipi? By his Word. Word yake. Hallelujah. Word yake. Word yake what? Mimi ni zaidi ya mshindi. Mimi ni mwana wa Mungu aishiye milele na milele. Mimi nikitembea duniani, mimi najua ni nani niko na yeye. Hallelujah. One word. If only we can believe. Do you know? Now I keep on repeating this thing. Do you know if we only believe na tuingiane na kuwa hakika kondoo wake, hapa tutakuwa tukishindana wakati ambapo tumeambiwa ama tumeulizwa ni nani hapo na shuhuda. Watu watakuwa wakipigania hapa shuhuda. And I keep on repeating. Tukiangalia katika Matendo ya Mitume, walipokuwa wakikutana Antioch, wamezunguka, wameenda, wameenda, walikuwa wakirudi na wanakuwa wanaleta shuhuda ya matendo ambayo Bwana ametenda katikati yao. The sick were healed, the blind see, the lame walk. Hawakurudi na kusema woi biashara, oi kwangu, oi mambo yangu. Hallelujah. The only question that they used to be asked by Petro is, na hao ambaye mumeombea na wameokoka na wameingia katika ufalme na wamekuwa part of the sheep, wamepokea roho. Wanaambiwa hapana, na nimeacha karibu kikanisa kizima. Wow. Inabidi sasa tena Peter aanze jani ya kwenda pande hiyo ingine, kule kuna watu wa kikrao, aende akawawekelee mikono wapokee roho. Haleluya. Bwana asifiwe. So hakukuwa tena mambo makubwa because they believed. Na hapo Antioch ndio tunaambiwa hapo ndio palifunguka kanisa, ndio kanisa ilianza. They say that's where kanisa ilianzia. Bwana asifiwe. Because they used to meet a fellowship of brothers ambaye walikuwa na shuhuda ya mambo makubwa ambayo yalikuwa yametendeka. Today do you believe that? Ambiwa kidogo wewe ni mgonjwa, you're dead, finish. Nĩndathira, nĩndakua. It's what we say. Amen. Kidogo. Wewe Baba mwenyewe amekuambia nimekuponya. Kwa nini? Micheredi yangu ulipona. Si ndio tumeambiwa? Bwana asifiwe. We were being read that word the other day here. Bwana asifiwe. Kwa micheredi. Si alitusomea juzi ya Peter. Kwa micheredi. Micheredi umepona. Si muta. Hakusema muta. Umepo. Doesn't matter what the devil is trying to bring on you. Kwa micheredi uliponywa na maneno ilikwisha. And I keep on asking, utasema umepona na Mungu Baba alikuponya, iwe ni uongo hakukuponya. But our problem is this, because we do not believe, sisi urudi kwake, tunaanza tena kumuomba, please God niponye. Hallelujah. Tusirudi kusema please God niponye, mwambie ni asanti maana nilipona. Hallelujah. Mwambie ni asanti maana nilipona, na usimwambie na mzaha, usimwambie kwa kumjaribu, usimwambie kwa sababu ya kuangalia na kupima na kesho na kesho kutwa. Just tell him I am healed. Ongea na mwili wako, kama ndio uchungu mwambie baba uchungu, kwenda kabisa, toka kwa huu mwili. Mimi niliponywa na Kristo, shetani hauna nafasi hapa. Amen. Mahali unasikia pako na shida, asemeshe. Haleluya. Hapa kwa kazi yako tushaambiwa tukienda tuna decree Jehova ni Mungu. Si tuliambiwa? Na mimi Baba nimesema wateja wa favor yako iko na mimi, na nimejua wateja wanakuja. Si sema Baba help please bring. Which king? Which king begs? Ni mfalme gani ubeg? Mshasikia wafalme wakibeg? Haleluya. Niliona mtu ambaye anaitwa Trump. The day he was sworn in, alitoa decrees mpaka mtu anashindwa, oh my God, oh my God. Hallelujah. I looked at him and said, this man really knows what it means to sit on a seat of a king. Maybe he should be called a king, not a preso. Hallelujah. Because he amechukua ile authority yake Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na wewe ambaye Baba amekuita mfalme, amesema sisi ni kuhani na wafalme, ama si wametuita kings and priests. But these priests don't seem to know themselves. These kings don't seem to know themselves. We are still crying, begging. Na hakuna siku Baba anashuka chini kuja kufanya, ni wewe utafanya. So utaishi ukisema amekuachilia, na yeye alikuponya, alikuita mbarikiwa, amesema wewe utawale dunia, na wewe unangoja akuje tena aanze kukusaidia. Hakutuambia tuwe tukimuita atusaidie. Alituambia hivyo? Alituambia tuwe tukimuita atusaidie? Ama ni sisi tutamalaki? Si ni sisi tuseme? So situation ambayo unapita ama unapata, speak to it. Kama ndiyo kazi, speak to that kazi. Kama ndiyo boma yako, speak to it. Sema nimesema in the name of Jesus Christ, my house is blessed, my children are blessed. Going in and coming out. And I speak peace. Shetani hapa hutatawala, hautatamalaki. Simple. Amen. Speak it. Kutoka kwa mdomo yetu. Ulimi una speak uhai na nini? Na kitu ambacho hakifai, sema no. I rebuke you Satan. Hapa hutakaa. Baba yangu nimesema umebarikiwa. Nyumba yangu nimesema umebarikiwa. Amen. Hallelujah. My sheep. But you believe not because you are not my sheep. As I said unto you. Hallelujah. You believe not because you are not my sheep. Lakini nyinyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Nataka ujiulize ndani ya moyo wako. Yaani mimi ni kondoo wako ama si kondoo wako? Ninaamini ama siamini? Mimi ni muoga ama mimi si muoga? Naangalianga watu ama siangalii watu? Natafutilianga vile kunasemwa na kunafanywa ama sitafutilii? Because that is the problem we have. Sisi utafutilia, na nimewaambia hapa mara nyingi, wacha kutafutilia yale maneno unasikia mtu mwingine akiomba nayo. One word is enough. Amen. One word kutoka kwa kinywa chako imetosha. Ukisimama kwako unasema I decree peace. Sitaki kujua kitu kingine. Ingia kwa kitanda ulale. Kama kulikuwa hakuna amani utashangaa. Na umesema ukijua who you are, a sheep of the Lord Jesus Christ. Amen. Mwakondoo wa Mungu Baba, wa rũũru rwake, ng'ondu ciake. Ũguo nĩguo ara expect kuma kũrĩ ithuĩ. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So tuacheni kupuuza sasa anymore. Tuacheni kurelax habari ya hii njia ya Bwana. Tuacheni kukaa kama watu hawajui. That is why we are being cheated right, left and center. That is why tunafanyiwa vituko everywhere. That is why kumekuwa na mzaha na micheko na kuchukiwa na kudharauliwa kwa kanisa. Because imekuwa sasa ni vituko, visarakasi. Because yes, I would say because people are no longer sheep. Wake Yesu Kristo. Yesu hakuwa na sarakasi. Yesu hakuwa na vituko. Yesu hakuwa na kufanya vituko zinafanywa. Na hakuna mahali alikwambia you come and pay me so that you can get what I want to give you. Hallelujah. Nothing. Nothing. Hallelujah. Just do what he said. He said, come into my house with thanksgiving. Come give thanks. Come say, bring my offering, bring my tithe, bring. Simple. Don't say you're paying for anything. You can't pay. Jesus paid for it all on Calvary cross. Amen. Alilipa. Deni yote ililipwa msalabani Calvary. Hallelujah. Hiyo ingine ni wewe na Mungu wako. Kama unataka kubarikiwa na yeye unajua. Kama unataka kumpandia mbegu panda. Kama utataka. Wewe kama mumeongea na yeye. I told you I knew that by doing it myself. Hakuna mtu alinifunza. Sina nangoja stima inaenda kukatwa. Naenda mahali napigiwa kelele napewa pesa paa kaa kutupiwa. Nikajua sasa nitafanya nini? Hizi nimepewa na stima imeleta shida na nini, Hakuna. Nilichukua zote nikabakisha pesa, hawakujua, nilirudi kuambia later. Nikabakisha kadogo na hakuna food kwangu. Nikaweka kwa bahasha mahali nilikuwa nimeenda fellowship. Nikamwambia Bwana, hii nimeweka kama tithe in advance. Sikuwa nimefundishwa na mtu. Haleluya. Si mtu aliniambia leta ndio ubarikiwe. My Lord, I'm putting this here. Tithe in advance. Ndio na vile wako. You know, God, mnacheza na God nyinyi. Kuoka na God si mchezo. Na nakwambia the next day nilienda nikapata breakthrough. Na zile pesa ambazo zilitokea, maana yeye ndiye alipitia Kenya, KPLC, Kenya Power. Deposit nilikuwa nimewacha tukiwa Nairobi KPLC. Akapita hapo akasema lakini kwa sababu bado ni power. Na mama alikuwa akisema huku kulikuwa na deposit, akaingia. Na exactly zile pesa ambazo niliweka tithe in advance ndio zilikuwa huko. 2500. Kalipa deni ile nilikuwa nayo na tukakaa sasa at least almost a year. Kastima kalikuwa kanakuja kadogo, maana tulikuwa tushauza electrical zote ndio tukule. Tulikuwa almost hatuna electricals kwa nyumba, so we could afford to stay with very cheap electricity almost the whole year. Hallelujah! Bwana asifiwe. Ongea sana. Si hapana, wala si siri, ongea. Ulitengeneza KPLC yako kwa nyumba. Hallelujah. Mpaka the owner of the houses used to come and ask us, kwani hamtumii stima? Because mbeleni unajua bill zilikuwa zinapita through yeye. Sasa kwani hamtumii stima? Sasa tumwambie hatuna fridge, hakuna. Utaongea kweli? Na mshaziuza zote, mko hivyo sasa, mnakaa mnafungua macho na kufurahia stima angalau iko. Hallelujah. So walk with God as a child of God, one of the sheep. But you believe not because you are not of my sheep. Nimekataa kuitika ati mimi si kondoo wake. Sijui kama wewe umekataa. Hallelujah. Sijui kama wewe umekataa kuitikana ya kwamba wewe si kondoo wake kwa sababu ya anga, doubt. Doubt inaitwa nini na Kiswahili? Inaitwa nini? Eh? What? What is that? What? Aya, mnasema polepole, inaitwaje? Tashwishi. Eh? Shaka. Unasikia? Tunajua hiyo word, eh? Na tusiwe hivyo. Ndani yetu hiyo iondoke kutoka siku ya leo. Amen? Itoke na iondoke. Wacheni tuitike kondoo wake. Bwana asifiwe. Let us go and take what is ours. Sisi ni zaidi ya washindi. Bwana asifiwe. Alisema ametupatia amani na amani tena. Hakutupatia kilio, hakutupatia kuinama roho. Haleluya. Hakutupatia uchungu, hakutupatia mabaya, hakutupatia kukosa amani kwa manyumba zetu. No way. He said peace. Peace I give unto you. Sio kama vile dunia hupeana, but peace ambaye mimi nawapatia. In that ushida ninao pain, in that whatever we were going through, there was so much peace in our house. Haungeamini. Mpaka nauliza huyu na sister yake, nyinyi mnacheka huko juu, mnaweza dhani huyu ashafukuzwa uni, alikuwa anaenda kumaliza Miss Wakili alikuwa anaenda kumaliza piu, akafukuzwa. Sasa hata mwenjoiki sana hataki Mungu address. Wakili umefika. Yes, I feel good because it's something that has come from so far. Wamekaa na sister yake amefukuzwa seko one term and a half. Na wanacheka na wauliza, mnacheka nini huku watu wanafikiria mnangoja kukula nyama na hata mjui mtakula leo na nini na kesho na kesho. Wananiambia, mama achana sisi kona takama kama tutakaa tu. Oh my God, niliwaangalia na nikarudi chini. Sasa hivyo ndio nimejibua ni watoto, mimi mwenyewe ndio nawapigia kelele, micheko wanacheka na ni kuhadi tu sana. Hallelujah. Let us be his sheep. Hallelujah. Let us be his sheep. Do you know he proves himself? 27 inatuambia nini?
Kondoo wangu waisikia sauti yangu,
Waisikia sauti ya nani? Yes.
nami nawajua, nao wanifuata.
Oh, hallelujah. Kondoo wake wasikia sauti ya nani? Wasikia sauti ya nani? Bwana asifiwe. Kondoo wake wanasikia sauti ya nani? I think we are not sure. Kondoo wake wanasikia sauti ya nani? Hallelujah. Wanasikia sauti ya nani? I think you are keeping quiet because you're not very sure. Wanasikia sauti ya nani?
Na Yesu.
Na anarudi anatuambia nini?
Nami nawapa uzima,
Nami nawajua, wanasikia sauti yangu, nami nawajua, nao wafanya nini?
nami nawajua, nao wanifuata.
Wanifuata. Kwa hivyo tunasikia sauti yake na yeye anatujua, nasi tunamfuata. Amen. Hallelujah. Don't we see the kondoo hata huku barabarani? Tushaona kondoo. Mchungaji afanya wewe, kuna sauti tu. Wanajuaga ile sauti imetolewa ni nani. Hata utoe wewe hawatakufuata. They know, hata wana recognize your voice yake. They know it. And they follow him. And he knows them. Kuna kujuana kwa kondoo na mchungaji. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni vema wewe mwenyewe ujichunguze ndani yako. Let us search ourselves. Tuacheni kuaccept hii pain iko kwa dunia. Tuacheni kukumbatia uchungu na machungu ambayo inaendelea kwa hii dunia. Tuacheni kukumbatia kile ambacho sio chetu. Why? Why do we exchange this God for the devil? Why? Ni nini hiyo iko so precious na nzuri huko nje ambaye sisi tunafuata na tunaingiana na nayo? What is that? Hallelujah. Why, how can you exchange this shepherd na vitu ambavyo havifai? Amesema they know him and they follow him. Na yeye anawajua nao wanamjua. 28 tunaambiwa nini?
Nami nawapa uzima wa milele.
Na yeye anawapa nini?
Uzima wa milele.
Nami nawapa uzima wa nini? Wa milele.
Wala hawatapotea kamwe.
Hawatafanya nini?
Hawatapotea kamwe.
Hakuna kupotea kamwe.
Wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Haleluya. Hakuna mtu atakayewapokonya wapi?
Katika mkono wangu.
Katika mkono wake. That was my message today. Hakuna atakayewapokonya katika mkono wake. Bwana asifiwe. Hakuna. Nobody is allowed to touch you. Nobody has the permission to touch you. Nobody, not even the devil, and he knows it. Hallelujah. But the problem is, we are the ones who give the devil the chance. Sisi ndio hufungulia njia. Bwana asifiwe. But Mungu mwenyewe hawezi wapatia nafasi. No one will snatch them out of my hand. So wakati unauliza Mungu, kwa nini umeniachilia? You're failing. Sijui Mungu anataka na nini na mimi, you're failing. Wakati unateta ati Bwana hajafanya, you're failing. He said tuwe tukiomba mapenzi yako na mapenzi yako ifanye nini? Itendeke. So wakati ambapo unapitia something na iwe ya kwamba unaona ni kama haiendi, muulize Baba, thy will you say shall be done. And if this is not thy will, kwangu haitatimia, kwangu hakutaenda hivyo, nimekataa. I take the authority, I take the power and I say, Lord, wewe ndio utatamalaki. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye amekushika na mkono wake wa kuume. Uko katika mkono wake wa kuume. Ati no one will snatch them out of my hand. My sheep, no one. Ni wewe ataanza na wewe kukubali usnachiwe. Ni wewe ataanza na wewe kukubali uchukuliwe na shetani. Ni wewe ataanza na wewe kukubali upitie magumu. Why he took it all on Calvary cross and said it is finished. Why alililia baba yake, oh my God, why? Why have you forsaken me? Finally akasema it is finished. Nimemaliza. Nimemaliza.
Hallelujah. While he finished it all at Calvary cross, he keeps on holding you. Who can remove you from the hand of the Lord? Bwana asifiwe. Hallelujah. Hakuna na hakuna jambo inaweza kukutoa pale katika hiyo uficho wake. Let us continue remaining there, children of God. Amen. Let us continue remaining there. Let us take what is ours. He's given us the power, he's given us the authority. Imagine, anarudi anatubeba kwa mkono wake. He's given you power, he's given you authority. You're mkononi mwake. Under his shadow you remain. Mkono wake wa kuume uko nawe. Anakupigania, anakulinda. Why do we think he's left us? Nĩ ithuĩ tweremirwo kwĩmenya. Nĩkĩ twĩtaũke rĩu who we are. Amen? Na mahali sisi tuko. I will not stop emphasizing this, but nitaendelea na kuemphasize. Nitaendelea na kunena mimi because that is what I know. That is all I know. Hallelujah. Hii yote imebaki kwako wewe. Mambo mengi ambayo tunapitia na inatendeka maishani mwetu, you are responsible. Ni kazi yako wewe. Ni jukumu yako wewe. Tuanze kuongea positive. Hallelujah. Don't be wacha kuwa carried away na huyu na hawa na huyu na hapa, twende tutafute huku, tuingie huku, tafuta wote na yuko ndani yako. Wewe ni kondoo wake na uko mkononi mwake, unaenda kutafuta nini ingine? Haleluya. Hapa amekupatia nguvu, amekupatia mamlaka, unaenda kutafuta nini ingine? Anangoja wewe unene, malaika wanangoja unene, unaenda kutafuta nini ingine? Because amesema his shepherd, they know him, na yeye anawajua. The shepherd knows his sheep. The sheep know the shepherd. Ni nani huyu mwingine unaenda kutafuta? Ni nini hii ingine? Unless sometimes we feel low, unless sometimes we feel hatuna nguvu. And that is why unaona mitume walikuwa ukutana. Na ndio Biblia imetuambia tuwe tukikutana mara nyingi tufanye nini? Tuwekane nguvu. Here we are not. You're relaxed. Shetani naye anaamua is like a rolling lion. Anazunguka akitafuta ni nani atafanya nini? Ataparura. Yeye aliona tukishikana tutawekana nguvu. And that is why it is important at times he will come na anarenew watu wakiwa pamoja. He doesn't strengthen you alone. Ukiwa umejificha na uko peke yako. Amesema tuwe tukikutana mara nyingi. Na hakika mkikutana utasikia hata wewe uko renewed spiritually. Utasikia umesikia uko umeinuka tena. Sometimes hata si yako ulikuwa ukiomba, ulikuwa unaombea mtu mwingine, unajisikia haya, Mungu amekuinua tena, amekurenew tena, amekuweka nguvu nyingine mpya. Na huko unafikiria habari yako wewe mwenyewe, ulikuwa unafikiria habari ya huyo mwingine. I've heard that, I've renewed, I've felt it, I've felt that renewal. Si kuombewa, but by coming together. Sisi ni mwili. Haleluya. Na huwezi sema mguu itakuwa hapa ndio ingine, mkono pande ile ingine, kichwa na huko, shingo pande ingine. Hebu imagine hiyo mwili yako kama hizo pieces, ni mwili wako ungekuwa uko separate, separate, separate. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumbo ukiweka chakula haisaidii mwili ingine. Mwili inabakingi tu ikidhoofika. Tumbo ilibaki na food. It didn't help the other part of the body. Hallelujah. Si amesema ni mwili. You know, what God spoke, what God ordained and did and prepared, we cannot change. Hata tujaribu kufikiria, hata tujaribu kureason. The good thing with God is hakukuambia wewe ukiwa na understanding mzuri ndio tutatembea na wewe. So reason, understand, shika ndio tutembee. Amesema nifanya nini? Kuamini tu. Kusadiki tu. Simple. Na kusadiki haina mambo, haina profesa, haina mtu ambaye tunasema ni genius, haina kitu kama hiyo. Haleluya. Kuamini tu. Kuamini tu.
That is why even alikuwa anachukua the least in the society, the fishermen, si ndio? Wale ambao hungefikiria, si ndio alitembea na wao? Angeenda achukue wale walikuwa wakubwa, ama achukue wale walikuwa wanasoma waandishi wa na wale wengine na kina Pharisees, Sadducees, scribes. Maybe he would have taken one of them or two of them, angalau. But he took the least expected because it doesn't need your brain. Ana need wewe tu kusadiki. Haleluya. Mwitikia tu. Ambia mwingine kuamini tu. Mwambie mwingine amini tu. Bwana asifiwe. Na tusitoke hapa kama mzaha. Tutokeni tumeamini. Mimi nimeshikwa na mkono wake. Na kama nimebebwa na mkono wake, aya, mimi hawaniwezi. Mimi hawataniguza. Mimi hakuna mtu ataniweza. Hallelujah. Today Bishop woke up with a, hey, I don't know whether I should share or just leave it. Bwana asifiwe. But let me tell you guys, hawawezi na hawatakuweza na hakuna atakuweza. Uko katika mkono wake. Amekubeba na mkono wake wa kuume wa nguvu. Believe you're there. Na ukitembea, hebu imagine unatembelea juu ya mkono yake. Hallelujah. So hata ukipatana na kitu aina gani, just know there is no harm. Nothing inaweza niguza. Hakuna harm inaweza nipata. Hakuna mabaya inaweza niguza. Mimi nimebebwa na mkono wake. Guoko-inĩ gwake tũtikĩenyenyeka. Haleluya. Na nĩguo twenyenyekire, na nĩguo tũticĩkire, na nĩguo tũthirire, na nĩguo tũninũkire. Bwana asifiwe. Nobody can remove you from the safety of the hand of the Almighty. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tuanze sasa kutafuta kukaa pale katika amani yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise the name of the Lord. Tuanze kutafuta kubaki pale katika, hebu imagine vile mtoto huwa amebebwa na mama. Imagine. Na sasa si mkono ya mama ama ya baba, ni mkono ya yeye aliyesema kuwe na kukawa. Hebu imagine tembeanga ukijuaje hiyo mkono ndio imenibeba. Shetani katatoka huko, kakimbia kakuja na kutoa yako kwa hiyo mkono. Wewe jiulize hapo. Haya, kwa sababu hauna pesa, kwa sababu hauna hii, hauna hii. Neno ilituambia in the last days, yesterday wale tulisoma, that in the last days, 2 Timothy chapter 3, men shall be lovers of money. Huh? And lovers of themselves, lovers of money, boastful, maringo, aenda usome. But the point is, lovers of money. Pesa ndio imesumbua watu sana. Na pesa ndio imefanya tukose kuamini Mungu kwa sababu hauna pesa. Nawaambia saa hiyo tulikuwa tunakaa hatuna direction, watoto washafukuzwa, we are hopeless, helpless kwa nyumba. Do you know the miracles that Bwana alikuwa akifanya kwa hiyo nyumba? Mtu anakuja, mtoto amekufia kwa tumbo, mkono wekelewa, mtoto anza kukick kwa tumbo, hayo nyoke, ndaenda hosi, ndaenda aje nyumbani. Na mbeleni alikuwa amekuja aombewe kwa sababu anaenda kuoperatiwa mtoto atolewe, amekufa. Na wale anaona wale wakisema hataamuka kwa hiyo kitanda, she's going to die there. Wale walikuwa wanapigana na yeye. Sasa amekuja, kumbuke tu, baba wangu, baba wangu, niombee, baba wangu. Wekelea mtu mkono, piu, mtoto anza kukick. Hiyo hiyo nyumba ambayo hatukuwa na pesa, hiyo nyumba hatukuwa na kitu ya kula. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo nyumba tu mambo makubwa Bwana alikuwa anatenda. We were not ministering any church. We were there in the house. Nothing, nothing whatsoever. So wacheni kuweka pesa ndio ati kitu kikubwa, ati sina pesa, mambo yangu imeharibika, so huna God. Who said so? Nani amekwambia pesa ndio the end result? Bwana asifiwe. Nani amekwambia pesa ndio everything? If you are eating and drinking, sema asanti. Hallelujah. Akikupatia ya kula leo mwambie thank you Lord. Praise the name of the Lord. Kesho tena mkiona mumekula na mumelala, thank you Lord. And the more you thank him, the more huanza sasa kuinua. Kuinua akipanua.
Because ameona umeanza kumtrust na umeanza kujiachilia unto his care. Bwana asifiwe. Umeanza kujientrustia care yake, believing in him, allowing him to be your God, your protector, your guide. You love him, you fear him, you shake before him. Hallelujah. But if we don't, we think dunia hii ambayo ni mwisho imefika, ambaye shetani amekimbia akitafuta. Na kwanza wale mnajifanyanga mmeokoka. Oh my God. Out there mnangojewanga hivi. Mkichekelewanga kwa wokovu. Na ukiambiwa mwokovu siku mbili tatu, acha ufala, acha ujinga, kuokoka nini? Unajua ukirudi nyuma tu, ukiwajoin. And if you ask them, they are the most unhappy people. Wana uchungu mwingi sana na unhappiness. Na wanakutoa wewe kwa Mungu, uwe na utembee na wao kama vile wako na uchungu, uchungu naye pia ianze kuingia kwa maisha yako. Na ujielewi, unaenda ukichotwa, ukichotwa, ukichotwa na umeenda na umeenda kabisa. And you know it's very difficult for somebody akishachotwa hivyo kurudi kwa God. We are very hard. May God have mercy on us. Amen. Bwana asifiwe. Let us relax pale kwa ile mkono yake. Umwambie Baba, sitetemeki tena. Iwe tigera ye hamwe nawe. Niko na wewe Bwana na najua mimi sitatetemeka na sitaogopa tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuamini na tuendelee na kuamini. Tuendelee tu na kujiachilia pale. Bwana asifiwe. Hallelujah. He knows your tomorrow. He knows your many years to come. Abraham hawakuwa na yeye, si walimwamini na walikaa na yeye, na hata alipojaribu kunyang'anywa kule kunaonekana kuzuri na kina Lot, what did he say? Ni pande gani unataka? Chukua. Yeye akapata kule kugumu na akaenda kukaa huko. Na Ali anaambiwa mtoto, wewe leta mtoto nipe kama sacrifice. Ali sina mtoto mwingine, sababu ule wako ulinipatia na nimezeeka. Hakuna. Si alibeba vizuri. Na ambii mama Sara ngo hakuambiwa. Ambii mama. Ambii hata mtoto ambaye anaenda kuchinja, hata wanasaidiana kubeba kuni na mtoto na anaenda yeye kupatiana mtoto. Hakuwa na shughuli. Relationship yake na God was the most important thing. Amen. Bado anasema yeye sis, ni sister, ni sister. Akinyang'anywa amekaa. Mungu anakuja anampigania kwa mfalme. Oh, anarudishiwa. Anarudishiwa bibi plus mali plus watu wa kazi. Toka kabisa kwenda. Kwa nini ulitudanganya? Of which kumbuka Abraham wasn't lying. Sarah was his half sister. So he wasn't lying. It is a sister. Bwana asifiwe. Hallelujah. But because he knew who he was walking with, who he served, na ndiye alimwambia akuje, aliacha maisha yake kwa Mungu. Every opposition that came his way, hakurudi nyuma, hakuanza kusema sasa we Mungu, sasa we Mungu, sasa Mungu sijui. Na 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 na. He didn't. In fact, Sarah hata ndiye alimweka katika majaribio. Alipomwambia achukua sasa mfanyikazi sasa. Hao mafanyikazi ni wale alipewa tu huko. Chukua sasa huyo sasa wewe umezeeka bwana. Eh? Mimi nimekule down. Pata at least mbegu yako ionekanange kwa dunia. Yeah, he did. If he didn't, he would have never had hizi mavurutano ziko na zile zilikuwako then. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Let us trust God. Let us walk as children of the Most High. Let us walk with Him. Let us believe in Him. Let us be His sheep truly. Hallelujah. Let us be His sheep truly. Because my point was that tuachieni Mungu aitwe Mungu kwa maisha yetu. Tujiachilieni. Hallelujah. Bwana asifiwe. Because hebu soma tu 20 hapo 29. Sikuwa nataka kwenda sana. 20.
Awa ũrĩa ũhete cio nĩ mũnene kũrĩ othe, na gũtirĩ ũngĩhota gũcihuria ciume moko-inĩ ma Ithe witũ.
Aha. Ehe. Ehe.
Niĩ na Ithe witũ tũrĩ ũmwe.
Bas. Soma kwa Kiswahili. 29.
Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote.
Bwana asifiwe. Yesu anasema baba yake aliyompa sisi, wewe. Amen.
Sema mimi. You're not sure. Sema mimi. Sema mimi.
Mimi.
Haleluya. So kama ukisema baba yake ule aliyempa mimi
Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote.
ni mkuu
Kuliko wote.
kuliko wote. Doesn't matter who it is. Whether ni kishetani, whether ni kimroki, kimchawi, whether ni adui, whether ni nani. Ho, ho, ho. He's greater than all that. Whether ni adui ama wakuchukie wasikuchukie. Ufika siku ya leo wanaanza kusema uwe ni Ngai. Umeona fulani? Haleluya. Tumepigana na yeye na tujawahi muweza. Tumemjaribu na tukumweza. Wa huyo baba aliyetupatia sisi kwake Yesu ni mkuu kushinda yote na wote. Bwana asifiwe. Na anaendelea na kusema nini?
Wala hakuna mtu awezaye
Hakuna mtu awezaye kufanya nini?
kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu.
Katika mkono wa Baba. Hakuna anaweza kukupokonya wewe katika mkono wa Baba isipokuwa wewe mwenyewe ujitoe katika huo mkono wa Baba. Haleluya. Isipokuwa wewe mwenyewe umkatae huyo Baba, isipokuwa wewe mwenyewe uenende na uende kabisa, hautrust, haumwamini. Hallelujah. That is what is happening to us human beings. And especially at this hour. Wakati huu ambaye mimi naona mambo imeenda, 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 imekuwa too much. Interesting. We keep on laughing. Mpaka kujivaa. Watu wanavaa naked, totally naked. Na wanawake hata wamama wazima na waoni haya. And they are walking. Unamwangalia na Afrika. Naked. Bishop alikuwa akiniambia, bibi yangu hawezi toka hivi. Nikamwambia atatoka kwa sababu atakwambia wale wamama wengine wanavaa hivi. Twathiĩ mũcemanio. Utamtandika. Twathiĩ mũcemanio, watulia. Eh? Twathiĩ mũcemanio, watulia. Hey. Hallelujah. No shame. Karibu waambie toa basi yote uende tu hivyo basi. I saw them do that in Greece. I was in Greece nikaona kwa island ingine. Nothing, all of them walking there. Kwa hiyo nini tisho hapo hivyo. Na not everybody goes there. Kama wewe pia utaenda utoe nguo hivyo watakubalisha. But the rest you don't come inside there. That bad. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tusijitoe kwa mkono yake. Tusiangalie watu vile wanafanya tunawajoin. Don't even encourage uzao wako. Let us remain in him. Unajua ni kujitoa. Sisi ndio tunajitoa kwa mkono wake. Sasa unaona vile wanafanya na vile wanakaa, wewe unataka uonekane hivyo na uvae hivyo. Is it pleasing to God? Unamfurahisha? Anafurahi Mungu wako? Hallelujah. Is it pleasing to him? Wewe ndio unajitoa. Can't we be different? Can't we be exceptional? Si watu wajaribu kutafuta vile ulivyo washindwe. Waulizange, kwani ni nini huyu? Kwani hawa wako namna gani? How comes? Na finally wakiona hawajakutoa na hawajakushake, nimekuambia tena, watakuja kukuuliza swali. Ningetaka kuelewa wewe ni vipi? Hapo ndio utamkalisha umwambie sit down nikueleze. Mimi wa mkononi wa yeye aishie milele na milele. Na ni yeye mimi huogopa, na ni yeye unipeleka, ni yeye unirudisha, ni yeye unilinda, ni yeye unihifadhi, ni yeye kimbilio na tegemeo langu, ni yeye mimi hukimbilia wakati wa shida. Haleluya. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. I remember somebody Were speaking with, let me not lie, my brother who is in Greece the other day, Tuesday. Hey, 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 he kept on laughing, laughing. He bullies me. My younger brother, about 10 years younger than me. He bullies me a bit, a lot. And he laughs, laughs, na alikuwa akicheka. Hey, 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 hey. Tunaongea naye video call. So we are chatting, chatting. Then he's asking me, kuna jina wao walikuwa wanamuita mzee. Kwani fulani nini anakupatia? Nikamwambia why? Bado things don't seem to be changing much. Nikamwambia it's the word of the Lord. Nakula neno la Bwana. That is what I live on. He strengthens me. He renews my strength like an eagle. I kept on repeating them. Wewe wacha hiyo. Nakuuliza, kwani huyu mzee anakupatia nini? It's the Lord. He strengthens me. He renews my strength like an eagle. Nilimrepeatia mara nyingi sana, but hiyo namwambia anaitupa kando, anataka kuniuliza mzee ananipatianga nini? Kwa nini sibadiliki? Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. So let me tell you people, tusiwe watu wa kuchotwa na maneno unaingiana nayo. Use the word. Simama na neno. Decree neno lake. Sema vile amesema kukuhusu. Sema vile amekuamilia. Na ndio ninawaanza pale kwa kunena na kusema exactly vile amesema kukuhusu. Kama ni ugonjwa, I'm healed. I'm healed because by the stripes of Jesus I'm healed. Kama ni maneno ya mali yako ama vitu vyako, decree, ongea vile Bwana amenena kukuhusu. Kama ni kazi, decree, nena vile Bwana amesema kukuhusu. Nenea hilo jambo, nenea hiyo kazi, nenea hiyo boma yako. Si kulia na kuanza kuzunguka right, left and center. Na tusikubali kuchotwa na dunia. Hii dunia imejaa maovu siku hizi. It's ugly. Hallelujah. It's ugly. Let us remain in the Lord under the shadow of his wings. Na mambo makubwa atatenda. Mambo mengine mapya. Na nimewaambia hapa tutakuwa tukishindania shuhuda. Nani ako na shuhuda? Mpaka inabidi wakati useme sasa sijui tuendelee next time. That's what used to happen at Antioch. Wakati ambapo mitume walikuwa ukutana, they had testimonies and testimonies ya watu wamepona, watu wameokoka. Na ilikuwa inabidi sasa warudi waende as a team ndio waweze kuwasimamisha vema. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So wana wa Bwana, wacheni tutembee na Bwana kama vile anataka. Wacheni tujifiche hapo kwake. Wacheni atulinde. Wacheni atuhifadhi. Wacheni tuitike wake. Wacheni awe kwetu kimbilio, tegemeo na egemeo. Hallelujah. Because he says, I and my Father are one. We are in him and him in us and us ndani yao hao watatu ndani yetu. Amen.
Amen.
So wana wa Bwana, tutokeni hii nyumba tukiwa watu wapya. Renewed, strengthened, with no fear of contradiction of anything. Let us stand according to where God wants us to stand. Tutuike njamba kuna. Amen. Njamba cia Mwathani itarenyenya na itarĩ guoya na itainainagio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. No kuga tũriugaga ũrĩa augĩte igũrũ ritũ. Amen. Noguo nĩguo arĩhingagia akiumaga kiugo gĩake thutha kwĩhingia. Ni sisi ndio hapo hata hiyo neno nyuma kutimiza. Ni sisi. So long as we do not doubt, he will do it because he's a faithful God. Amen. Simbarikiwe na muendelee na kutendewa mema leo na hata milele.